Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Wolan wolan wolan, pull up DJ Selector Rewind. Na sasa kama mnavyoniona, kungwi wenu nimerudi, KUNGWI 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 mwenyewe, KUNGWI Digital, kungwi mwenye mume tena riririri, ndo tumerudi tena tena tena, tumerudi na shindo. Sasa sikizeni nyinyi wadada. Kuna wadada wengi kama mnavyojua, huwa sex yenu iko down, sex yenu iko down, mtombo wenu uko chini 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 chini. Ndo pale wasema mume wangu ampata malaya akamroga. Saa zingine malaya wengine ndo kama sisi, hata hao waganga hatuwajui. Upo lakini mambo murwa murwa, mambo mashamshamu, mtoto wa kike kujitekesha tekesha, mtoto wa kike kujilainisha. Wewe mtoto wa kike kila saa maguvu gu, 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 utasema polisi wa Israeli. Kila saa maguvu. Kwani we polisi wa Israeli? We ni mtoto wa kike. Paka kupika watoto wa kike wengine utaona kuku kuku, masufuria bubu bubu. Ewe unga unavokandwa mtoto wa kike atoka jasho. Mi naweza kanda unga, naweza pika chapati na usinisikie hata nanuka jasho. Mwanzo la kwanza mtoto wa kike ujue kuoga. Ukishajua kuoga kila kitu murwa, kila kitu bambam, kila kitu wawisto. Ukishajua kuoga, kuoga ndo muhimu katika mwili wa binadamu. Ukioga jisugue, tafuta dodoki lako. Siku hizi mliletewa mpaka zile gloves. Kama wasikia kusugua vizuri ile jisugue huku kwenye makwapa chini ya mati. Jisugue ili usiwe na mwili wa jasho. Ile jasho huwa ni zile dead skin. Kila siku nawaambia watoto wa kike. Ukipika mtoto wa kike hufai hata kunuka. Kwani wapika na kuni, wapika marigedi, wapika chakula tu kidogo we na mumeo na watoto wako, basi wanuka jasho, jasho linkuturuzika mtoto wa kike huoneka. Mi naweza ingia jikoni hivi unavyoniona na hii makeup na lensi na mwenyewe nikatoka bado mzuri mzuri, lakini watoto wa kike wa siku hizi shindo police station. Munka kama polisi wa Israeli watoto wa kike. Mtoto wa kike unkukuta, mtoto wa kike umpiringana. Kunani? Mtoto wa kike jilegeze, cheka cheka, furahika, ukipika legeza mkono. Mtoto wa kike wewe maguvu tu, maguvu. Haya sasa, kama nilivyowaambia kwenye video yangu ya mashangingi, shangingi nilopoteza mawasiliano na yeye, video yangu ya nyuma hapo ya uhondo, kama nilivyowaambia nitakuja niwafundishe watoto wa kike jinsi ya kuwika, jinsi ya kupiga vitunu, vaitwa vitunu, kuwika kwani we nkuku. Ewe hapo ninatia kishengi kidogo. Kupiga vitunu, yaitwa kupiga nini? Kupiga vitunu, jinsi ya kupiga vitunu. Sawa, pole pole, step by step tunaenda nalo. Mtoto wa kike wafaa bebi wako umpe majina mazuri mazuri. Mtoto wa kike mpatie mumeo majina mazuri mazuri. Wewe ni babake Ahmadi, babake Juma, kunani? Mtafutilie majina mazuri mazuri, muite babake Juma, babake Juma, babake Ahmadi kila siku. Mpaka time ya gwiji pia. Babake Ahmadi si hapo, tundu si babake Ahmadi si hapo. Kunani? Mtafutilie babake Ahmadi majina mazuri mazuri, babake Juma mpe majina mazuri mazuri. Baby, habibi, ayuni, ruhi, galbi, mpenzi. Wewe ni babake Juma, babake Juma kwenda huko. Ulipompata alikuwa ni babake Juma. Ulipompata mwenyewe ukimuita majina mazuri mazuri sahihi ni kwa babake Juma, babake Juma kunani? Kunani? Majina peaneni majina mazuri mazuri. Yaani paka ule mume ukimuita hilo jina yualainika. Kama nkipochi wakifungua yuwakumwagia pesa mwenzangu. Wewe umbakie babake nani? Babake boy, babake boy, babake boy yupi huyu? Babake boy akitoka nje hajulikani boy. Watu hapana tambua boy. Watu nje wamuita baby. Baba boy nje akitwa baby walegea, wanyauka. Ah, we bwana, nyinyi huwa mnanitia hasira nyinyi watoto wa kike, mwanipa hasira vibaya sana. Sasa mtoto wa kike. Haya, sasa pia wakati wa gwiji gwiji, wajua most of you are not enjoying sex. Sex wakati mnafanya gwiji gwiji, mnafanya mshepetuko mshepetuko, kwafaa kuwe na vichekocheko. Makungu wenu wanawafundisha nyinyi nkubeba visahani, kutia mdalasini, kutia sijui nini, wabeba sinia zima, kwenda kutia wabeba sinia, utasema wenda kutolewa sacrifice.
Hapana, vitu vingine unajiprepare tu we mwenyewe pale, kama ni mafuta, tena mafuta vizuri zaidi kurukia kwenye dressing, eh. Saa hiyo mwenyewe umvaa G-string yako, umvaa lingerie, waruka tu kutoka pale kitandani, si ashageuka sasa, ngoja kukaa, waruka tu yeye wakutungulia kisirisiri chako laruka po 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 kwenye dressing, warudi tena, yani vitu kama hivyo. Lakini haya mambo ya kujiandaa na masinia haya, it gets boring. It's boring. Sio kwamba it gets boring, it's really boring, trust me you. Eh? Sasa sikizeni, pale chumbani shamra shamra, vicheko, sometimes you make jokes, umeelewa? Na mambo ya malesoleso, mambo ya hao makungu ya zamani, mambo ya lesoleso, sijui mambo ya nini. As a young girl, tafuta duka la lingerie, go buy your lingerie. It doesn't have to be a G-string, it can be a nice net ninio lingerie, inakaa vi fulani hivi, your nice bra, umeelewa? Si lazima mambo ya malesoleso, mambo ya madera, mambo ya sijui nini nini, hapana we. Alafu ma housewife pia time ya kulala, hata kama utavaa dera lako ndani mwenyewe, vaa kipajama chako cha kibuti short. Ukifika time ya kulala lile dera litoe liweke kando bwana. Ah, mtanyongwa. Mtanyongwa, madera huwa yana hatari. Mi saa 8 nikilala na dera huwa laninyonga. Kumbe dera lininyonga. Tafuta buti short yako nzuri, sio ya jeans, ya cotton ya kulalia, vivesti vesti vako vya kulalia mwenyewe. Ukilala walala kama na vesti yako na kibuti short. Be comfortable. Musiwasikize makahaba wenye kuambia walala na lingerie, marongo. Lingerie huwa wavaa wakienda kutombwa kwa wanaume, marongo. Marongo. I will be as real as I can be with you guys. Sawa? They are lying to you. Hakuendagi hivyo. But look for something nice, something appealing, eh? To the eyes. Hata mtu mwanamume wako akikuangalia hivi, mumelala, mmezoeana, basi mmezoeana kila siku ndo alala na dera mwenzangu. Hapana. Mazoeano sana pia kwenye ndoa inamaliza mapenzi. Mnaona mnaanza kuishi tu, baba Juma, baba nani, baba nani. We, mi baba mtoto wangu hata simuiti baba watoto. Koma huko. Watoto shauri za watoto wataitwa watoto wa nanio huko nje. Hapa ndani ya nyumba my husband is my husband, sio baba watoto. Na mimi I am his wife, I am his wife, sio mama watoto. Mambo ya mama watoto na baba watoto huko nje. We makunani kutoana ladha huko. Sasa time ya gwiji gwiji, mtoto wa kike jifundishe kupiga vitunu. Mtoto wa kike umbakia, Baba Juma, mtu hata akipita, hata mzee wa chabo akiwa wa kupiga chabo hasikii raha, maanake vile unavyopiga vitunu. Vitunu havisimbishi hata jirani. Vitunu havitii hata mtu wivu, jirani vikamtia wivu, havimtii wivu. Kope yangu imeanguka. Vitunu vako havimtii hata jirani wivu. We mwanamke aina gani? Jirani asema hilo lishaanza kumegwa huko. We mtoto wa kike wamegwa, watombwa. Tombwa mama, tombwa utombweke. Sio mambo ya kumegana hapa, umbakia hii hii hii, utasema uko zoezi jimu pale, wasikia watu mm, mm, mm. Ukitombo wewe waguna kunani? Ukitombo legeza sauti, breathe. Moaning comes from breathing, it's not sound. You don't make sounds, you breathe. Inhale in. Ah, habibi. Ah. You need to breathe kwenye kila activity, you need to breathe. Exercise, kwenye sex. Jifundisheni breathing exercises zenu, mutaona the more you breathe, the more mwili wako unakuwa stimulated. It's always about your body, brain yako. Brain yako watuma signals gani huko kwenye kichwa chako? Wewe waguna kwenye akili yako brain yaambia, ah, huu mtu wangu wanyanyaswa. Mwili wako una shut down, una close. Hapana, be comfortable, relax. Sex ni relaxation, you need to relax. Stress zote, watoto, kama mtoto ameanguka huko nje, hatana naye, mwate aliye, wenzake watamnyamazisha. Lakini wewe mama Kijumaa uko huku washikwa shikwa, baba Kijumaa ndo mwanzo stimu zinampanda, washikwa shikwa, vile akili iko, wajua Jumaa yuko nje ateza, huyo walia, huyo Jumaa walia. Ah, focus. Mtoto wa kike focus.
Ndo pale kisha nyinyi wanawake mwanza kusema, oh, waume zetu wa kila migoka hawawezi kufanya kitu. Wewe mwanamke, uko kitandani, muko on the verge ya kufanya magwijigwiji, majigijigi, majagajaga. Wewe ndo mwanzo wafikiria, ah, babake Juma, wajua wiki hii mi sijalipa etwaje chama. Wajua babake Juma ilikuwa mpokee chama cha Madera safari hii, lakini wewe uko kutombwa, lakini wafikiria vyama, uko kutombwa wafikiria madeni. Mama, let go of the other world, let go of the outside world, be present. Utaona mpaka babake Juma mwenyewe atasimika mwenyewe, maanake yani you are present, your energy is there. Lakini wewe uko pale physically na watu wa visauti vingine fani fani, ili babake Juma ajue bado you're interested in him, but your energy is not there, your mind haiko hapo, hakuna kitu about you that is present hapo kwenye hiyo sex, kwenye hilo ligongono lako mama Kijumaa, nothing is present about you. You're not breathing, you're not relaxing, umekaa kiuno kigandanisha. Manake kama utaguna gu, gu, kiuno lazima kitakuwa kigumu. Your body reciprocates with what comes out of your brain. Brain yako imetuma signal gani? Brain yako imetuma signal ya gu, gu, gu. Ah, mpaka saa ngapi? You need to reciprocate vizuri ili ndo brain yako imwachilie zile hormones mpaka ukuwe wet. Wasikia watu wengine, mimi siko majimaji. Huko majimaji kwa sababu you're not present. You're not present. Ukiwa present mentally, brain yako itakufanya uta release hormones mpaka ute utakutoka, mtoto wa kike. Ute utakutoka. Lakini wewe uko pale lakini hauko pale. Unavopiga nduru mwanzo, ah, ah, Baba Juma, ah, mpe mumeo majina nice nice, majina sweet sweet, majina lovely lovely. Mtoto wa kiume likisikia limeitwa jina, litoto la kiume sauti bezi mpaka nyumba yatingika, lakini hilo jina akiitwa ambaki, ah, Mama Juma wasemaje? Walikuwa wataka pesa za chama. Lakini nyinyi mwataka kuitisha pesa kama ambaye nzenu. Mwataka mwanamume mumtaharukishe, mwataka mwanamume hana raha. Mpaka kwenye ngono hujui kuika. Nataka mujifundishe breathing exercises. Breathing nini? Breathing exercises. Know how to breathe. Ukijua ku breathe utajua ku moan. Moan from inside, moan from within. Usimoan na sound, zaitwaje, voice glands zako. Voice glands are not used to moaning. Moan with your lungs. Do it with your chest. Eh? Ha, ha, ha. Wajua, cheka. Ha, mara make a joke, mwambie, ah, baba Kijumaa, leo imeshinda kila siku baba Kijuma. Tia uchizi uchizi. Wanaume wapenda uchizi. Lakini wewe kaa ukiambiwa hapo na KUNGWI wako mzee, KUNGWI wa 1777. KUNGWI wa 1777 akwambia ukitombo we katisha kiuno, tusema mm, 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 akatisha kiuno kuna nazi tu. Mm, mm. Ah, we paka saa ngapi hizo? Ah, we wafikiri KUNGWI wa 1777 mguu wake aweza kauleta juu namna hii? Mguu wake aweza uleta juu namna hii? We wachekesha. Basi na hapo bado sijauinua full capacity. Hapo ninawaonesha ni advertisement. Je, nikiuinua wafika hapo utasema yule baby doll. Baby doll si mwajua mikono yao ugeuka hivi miguu KUNGWI ndio mimi. KUNGWI mwingine photocopy. Excuse you. I love you guys. Kama huja subscribe, subscribe up. Na babake Juma tumesema tunamuita habibi, ayuni, ruhi, my baby, my darling, my sweetie, my banana, my strawberry, my watermelon, you make me wet. I love you guys.